Naam, hivi ni vikosi vipya vya Urusi ambavyo vimepata kukodiwa hivi sasa, ama niseme vikosi vya siri ambavyo Ukraine wanafanyiwa surprise hivi sasa. Watapata kuona vikosi vipya, maana vikosi vya Wagner tu vimeendelea kuwasumbua pale Ukraine, na hivi sasa hivi ni vikosi vipya ambavyo vinaelekea nchini Ukraine, na bwana Vladimir Putin ampata kutoa tamko ya kwamba anahitaji kumaliza vita haraka sana. Kumaliza vita si kwamba kufanya mazungumzo, bali ni kufanya mashambulizi ya haraka haraka kuhakikisha kwamba anamaliza vita pale nchini Ukraine. Naam, nikukaribishe kwenye chaneli yetu ikiwa ni mara ya kwanza kutembelea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Naam. Na kwa vikosi hivi ambavyo vinaendelea kuonekana ni bora zaidi katika hususan katika masuala mazima ya kufanya mashambulizi, basi Urusi imepata kukodi jeshi lingine, lakini pia kundi kubwa la wanajeshi limeonekana huko Urusi ambalo linaelekea katika kufanya mashambulizi nchini Ukraine, hususan katika moja kati ya wanajeshi ambao walikuwa kwenye mafunzo, basi pia nao wamekuwa tayari kuingia vitani nchini Ukraine. Na wanajeshi hao ambao wanaendelea kufanya operation pia katika maeneo tofauti tofauti ambayo yameonekana kuwa na upinzani mkubwa, basi wameendelea kusogea kwenye maeneo hayo na kusawazisha na kuhakikisha kwamba mazingira yanakaa sawa katika kuyatwaa ama kuyamiliki maeneo ambayo yameshatwaliwa. Naam.
Putin ameamua kuongeza jeshi nchini Ukraine ili kuhakikisha kwamba operesheni yake inakwisha haraka sana na ushindi ambao utakuwa ni mkubwa zaidi wa kishindo zaidi kuhakikisha kwamba mataifa ya magharibi basi yanafyata mkia katika kuifadhili kwake Ukraine, kwa maana kwamba inashindwa vibaya mno, na kama tulivyopata kuona kwamba silaha zake zinaendelea kulipuliwa pale nchini Ukraine, basi ni kwamba bwana Vladimir Putin hivi sasa ameendelea kuwa mshindi zaidi na anaendelea kusonga mbele, na hususa pia ni kutokana na jeshi ambalo ameliongeza hivi sasa. Wanajeshi wengi zaidi ambao wametumwa huko Ukraine hivi sasa wataenda kufanya kitu cha tofauti zaidi, na pia kutokana na tamko la bwana Vladimir Putin kwamba anahitaji kusitisha vita, yani kumaliza vita haraka sana, basi vikosi vyake vimeendelea kuingia katika uwanja wa kivita na kuhakikisha kwamba havimwangushi rais wao huyu bwana Vladimir Putin. Pigo kubwa kwa Marekani basi linakuja hivi karibuni kutokana na wanajeshi ambao wanaelekea huko vitani, manake wanaenda kuongeza nguvu sasa ya kivita, na pia tutapata kuona mashambulizi ya kutisha zaidi ambayo yataendelea kufanywa katika taifa la Ukraine, na isitoshe pia katika swala zima la kuyatoa maeneo ambayo. Naam, hivi unavyoviona hapa ni vikosi vya Urusi ambavyo vinaelekea huko katika kufanya mashambulizi nchini Ukraine, na hivi sasa bwana Vladimir Putin ameamuru operation ya Ukraine imalizike mapema. Jeshi la Urusi linaendelea kuwa na wanajeshi imara zaidi tena wengi ambao pia wamebobea katika masuala mazima ya mizozo kama hii, ama tuseme vita, hususan vikosi vya siri kama unavyopata kuona hapa. Hivi ni baadhi ya vikosi ambao vitaenda kuleta matokeo chanya katika uwanja wa kivita, hususan kupambana na vikosi vya Ukraine. Lakini pia mashambulizi ya makombora, mifumo kama hii hapa ambayo Urusi inaenda kutumia hivi sasa, basi katika kumalizia yani mapigo ya mwisho katika kuitwaa Ukraine kuwa sehemu ya Urusi. Na pia vifaru vingine vimeendelea kupelekwa katika maeneo ya uwanja wa vita. Kama unapata kuona hapa ni vifaru ambavyo viko bora zaidi na vina uwezo wa kufanya targeti za kutosha, tofauti na vifaru ambavyo tulipata kuviona. Yanaweza kuifanya Urusi kuicontrol kwa urahisi zaidi Ukraine nzima, hususan pia pale Kiev. Tunaona kwamba Kiev inatakwa sana na bwana Vladimir Putin, na ndio maana tunaona mashambulizi yamehamia huko Ukraine ya Mashariki, na huko ambako wanajeshi wengi, kundi kubwa la wanajeshi linaelekea kuhakikisha kwamba kama ambavyo takwimu zinaonyesha kwamba vikosi vya Ukraine vimepata kudai kwamba huenda Urusi inajipanga kufanya mashambulizi makubwa sana hususan katika mwezi wa 5 wa mwaka huu 2023. Kwa maana hiyo bwana Vladimir Putin yamkini hivi sasa anataka kuiteka Kiev, na tutapata kuona kipigo kinaendelea pale Ukraine kutokana na kile ambacho Bwana Vladimir Putin amepata kusema kwamba anahitaji kumaliza vita haraka sana. Naam, nikukaribishe kwenye chaneli yetu ikiwa ni mara kwa kwanza kutembelea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Lakini pia nikukaribisha kwenye ukurasa wa chaneli yetu, unaweza kubonyeza nembo ya chaneli yetu hapo chini na moja kwa moja itakupeleka kwenye ukurasa wa video zetu na utapata kujionea video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa.
Naam, kufuatia huu mwezi wa pili siku ya jana ambayo ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2023, basi mzozo wa Urusi dhidi ya Ukraine umepata kumaliza mwaka mmoja, ambapo mashambulizi yote tuliyopata kuyaona, basi asilimia kubwa sana tumeona vikosi vya Ukraine vinaendelea kushindwa vibaya mno katika uwanja wa kivita, lakini pia tumepata kuona changamoto mbalimbali ambazo zimewakumba vikosi vya Urusi ambavyo bado vikaendelea kufanya mashambulizi licha ya changamoto hizo. Na changamoto hizo ambazo wamekutana nazo, basi niseme taifa la Urusi pia limekutana na changamoto ya kuwekewa vikwazo kuhakikisha kwamba nchi hiyo inashindwa kabisa katika vita hivi, lakini bwana Vladimir Putin tukaona hajapata kukata tamaa, isipokuwa akaendelea kukaza, na pia tukapata kuona kutaifishwa kwa mali za Urusi na mali hizo ambazo zikaahidiwa kwa Ukraine kwamba itapatiwa, na mpaka hivi sasa bado haijapatiwa. Zaidi kwa taarifa ambayo nimeipata jana ni kwamba Marekani imeahidi kuipatia Ukraine pesa takribani dola milioni 2 na pointi kwa ajili ya kuendesha operation yake pale nchini Ukraine. Na pia kwa upande mwingine pia baada ya tamko la bwana Volodymyr Zelensky kuomba silaha aina ya vifaru hivyo 400 kutoka mataifa magharibi hususan akilenga Marekani, basi bwana Volodymyr Zelensky ameahidiwa kupewa vifaru 31, kitu ambacho kimeonekana ni utofauti mkubwa sana ukilinganisha na kile ambacho bwana Volodymyr Zelensky alipata kuomba ili aweze kukabiliana na mashambulizi ya Urusi. Mpaka hivi sasa makombora ya Urusi yameendelea kufanya mashambulizi ya kutisha huko, kama unapata kuona hapa, haya ni makombora ambayo yanaendelea kupigwa katika maeneo yote ambayo yanaonekana yanaleta usumbufu katika mipaka ya Urusi, na Urusi imeendelea kujitanua kijeshi katika uwanja huo, hususan huko Ukraine, maeneo ambayo bado yanaendelea kuwa na mashambulizi ya kutisha zaidi, na katika eneo lingine ambalo ni Kherson huko pia mashambulizi ya Urusi yameendelea kuwa makubwa zaidi, na wa Ukraine huko wameendelea kukiona cha mtema kuni. Na ikumbuke pia bwana Vladimir Putin alipata kusema wale wote walioshiriki kupitia mgongo wa Ukraine katika kuishambulia Urusi kwa makombora, basi uchunguzi unafanyika, na hivyo ikibainika ya kwamba iwapo Marekani, yani bwana Vladimir Putin amepata kusema iwapo Marekani, yani Marekani ikaonekana ndiyo imeshiriki kuipatia Ukraine makombora hayo ambayo wameshambulia Urusi, basi watakiona cha mtema kuni. Na wengi tumeshindwa kuelewa hii kauli, kwa nini hajasema Uingereza na maeneo mengine, lakini amesema Marekani. Lakini pia tukifuatilia historia ni kwamba Marekani na Urusi ni nchi ambazo zina chuki za muda mrefu. Kwa maana hiyo huenda silaha ambazo zinapelekwa pale Ukraine basi ni moja kati ya chuki ambazo zinaendelea, na ndio maana tunaona bwana Vladimir Zelensky amepata kuonya kuhusiana na makombora ambayo yametumika katika kushambulia vituo vya mafuta huko Urusi. Lakini pia kwa upande mwingine ni kwamba Zelensky hivi sasa ameanza kupata baadhi ya vifaru kutoka maeneo tofauti tofauti, na vifaru hivyo anatarajia kwamba vinaweza vikamsaidia angalau siku mbili tatu, kutokana na tamko ambalo Marekani walipata kujibu kwamba watampatia vifaru 31 mnamo mwishoni mwa mwaka huu ama mwanzoni mwa mwaka 2024, kitu ambacho Ukraine angeendelea kusubiri basi angejikuta taifa zima la Ukraine limepata kukamatwa na vikosi vya Urusi na kisha wakapoteza kila kitu na kukimbia uwanja wa kivita. Naam, na kufuatia tamko hilo ni kwamba vikosi vya Ukraine hivi sasa vinaendelea kupambana kuhakikisha kwamba vinaishi, lakini sio kwamba vinaamini kwamba vitapata ushindi kutokana na namna ambavyo bwana Vladimir Putin ameendelea kuwanyoosha pale kwa kutokana na makombora ambayo anayafanya kurusha katika maeneo mbalimbali tofauti tofauti katika Nchi hiyo ya Ukraine. Na katika kambi nyingi ambazo wa Ukraine walipata kuziweka maeneo ya huko Bakhmut, basi zimejikuta zinasambaratishwa na makombora ya Urusi, na kitu ambacho kimepelekea wa Ukraine wengi kuendelea kujisalimisha mikononi mwa Warusi, lakini pia wengine wameendelea kujikuta wanaangamizwa, lakini wengine wanakimbia katika maeneo hayo na kusogea mbele zaidi, kurudi nyuma, kupisha mashambulizi ambayo yanaendelea kurindima karibu yao. Naam, na vikosi vya Urusi mpaka hivi sasa bado vimeendelea kuchukua maeneo huko Ukraine, na tunakoelekea hivi sasa ni kwamba
Kuna uwezekano mkubwa sana wa Marekani kuishambulia Urusi ama Marekani kujiingiza moja kwa moja kwenye mzozo kufuatia silaha zake ambazo zinaendelea kushindwa pale Ukraine katika kudhibiti vikosi vya Urusi, hususan pia drones ambazo zinaendelea kulipua vifaa ambavyo vimetumwa na mataifa ya magharibi, hususan air defense za Marekani ambazo zimeendelea kupigwa vibaya mno kutokana na mashambulizi ambayo bwana Vladimir Putin na vikosi vyake wanaendelea kufanya pale Ukraine. Na pia hii ilikuwa ni ahadi ya mwamba bwana Vladimir Putin ambaye alipata kuahidi kwamba silaha zote ambazo wanaahidi kumpatia Ukraine basi yeye atazishughulikia, kitu ambacho tumepata kuona ni kweli, haikuwa ni maneno tu ya porojo, bali amefanya kweli, ambapo tumeona ni vifaa vingi sana na mizinga, lakini pia na air defense zimeendelea kulipuliwa na kamikaze ambazo zinatumika kutoka pale Irani na zinatumika na vikosi vya Urusi. Irani imeendelea kumpa ushirikiano mkubwa sana bwana Vladimir Putin kutokana na kwamba hao ni marafiki wakubwa sana, lakini pia ni nchi ambazo zote zinawekewa vikwazo vikubwa sana na mataifa magharibi hususan Marekani. Basi wameendelea kushirikiana na mataifa yote ambayo yameendelea kujikuta yanawekewa vikwazo na Marekani, basi yameendelea kushirikiana hivi sasa na yanaendelea kumsapoti bwana Vladimir Putin. Na ushindi wa bwana Vladimir Putin ni wazi kwamba utaleta tumaini jipya katika ulimwengu, hususan katika nchi ambazo zilikuwa zinaendelea kupata shida sana kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika ulimwengu hivi sasa. Basi bwana Vladimir Putin huenda labda yeye ndiye ambaye atakomesha mambo haya ambayo yanaendelea kutesa serikali nyingi hapa duniani na hususa pia ni katika swala zima ambayo linatukuta sisi watu ambao ni Waafrika ambao tunaendelea kujiona tunakuwa ni watumwa siku zote. Basi yamkini labda upepo ukibadilika ukaenda huko Urusi, pengine tukapata tumaini jipya, lakini pia iwapo Urusi ikashindwa, basi tutaendelea kujikuta tuko mikononi mwa wale wale. Lakini wengi nadhani maombi na dua mbalimbali zinaendelea kuwa na pamoja na bwana Vladimir Putin kuhakikisha kwamba ashinde, kwa sababu vita anayopigana ni vita kubwa sana, vita ambayo imebezi upande wa kiroho, lakini pia upande wa kimwili, ambapo ndio maana tunaona mpaka hivi sasa bado bwana Vladimir Putin licha kwamba anafanyiwa dua mbaya sana na Ukraine, kama ulivyopata kuona video ambayo nipata kuweka hivi karibuni hapa. Video hiyo ambayo unaweza ukabonyeza hapa chini kwenye nembo ya channel yetu hapo, na ukabonyeza palipoandikwa video, kisha ukaslide, utaona dua ambazo wamezifanya wa Ukraine dhidi ya kutaka bwana Vladimir afe. Na pia tulipata kunukuu kauli ya bwana Volodymyr Zelensky ambapo alisema yeye anavyomuona Vladimir Putin kwenye TV basi anaamini yule ni wa kwenye TV, kwa maana hiyo ameeditiwa, ila yeye anachoamini ni kwamba bwana Vladimir Putin basi alishafariki muda mrefu. Na pia tulipata kuona dua ambazo walikuwa wanazifanya, pia walikuwa sehemu ambazo wametengeneza yani kijeneza, lakini pia sanamu ya bwana Vladimir Putin, kisha wakawa wanamzika. Nadhani ukifuatilia hiyo video ambayo nimepata kukuonyesha hapo utaweza kuona zaidi. Video hii naiweka pia hapo juu, utaweza kudonoa ili iwe rahisi zaidi upate kuona ambavyo vikosi vya Ukraine vinahangaika, lakini pia mpaka vikaamua kutumia mbinu hiyo. Lakini pia maeneo mengine tumepata kuona bendera za Ukraine ambazo zimesimikwa katika makaburi ya watu mbalimbali ambao wamepata kufariki katika uwanja wa kivita. Na video hiyo pia nimepata kuweka, unaweza ukaiona hapo utakapokuwa unacheki hizo video. Utaona makaburi mengi sana ambao wa Ukraine walikuwa wanaweka Mkuu wa majeshi ya Ukraine
bendera za Ukraine, kitu ambacho kilipata kukataza kufanya hivyo, kwa maana kwamba ilionekana wanaendelea kuwatia watu hofu, kwa maana kwamba wanaokufa ni wengi, na wanapoweka bendera basi inaweza wakajikuta Ukraine nzima imeenea makaburi ambayo yameambatana na bendera za Ukraine. Kitu hicho kikasitishwa. Hivi sasa wanazikwa kimya kimya na taarifa zinatoka kwa mara chache sana, na mpaka hivi sasa tumepata kuona at least Urusi kuna kituo cha habari ambacho kinatoa taarifa na takwimu za wazi, ambapo tunaona watu wako vitani na wakilipuliwa, tunaona kweli
Maiti zimetapakaa. Kwa maana hiyo hali ya huko Ukraine hususan katika swala zima la vita ni mbaya mno kuliko vile ambavyo tunaona kwenye TV. Yamkini ingekuwa inaonyeshwa moja kwa moja, basi watu waombaji wangeanza kuomba zaidi kuhakikisha kwamba wanawaombea watu ambao wanafariki, na wengine pia pengine wasingetamani kutazama video hizo kutokana na vile ambavyo maisha yanaendelea huko nchini Ukraine. Na yamkini labda bwana Volodymyr Zelensky angekubali tu kusalimu amri, basi watu wengi wangenusurika, roho za watu nyingi zingenusurika kutokana na kile ambacho kinaendelea hivi sasa. Ni kwamba ni roho za watu wengi sana zimeendelea kupotea pale Ukraine kutokana na msimamo wa bwana Volodymyr Zelensky wa kutokutaka mazungumzo ili wasitishe vita. Naam, nikukaribisha kwenye chaneli yetu ikiwa ni mara ya kwanza kutembelea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Lakini pia nikukaribisha kwenye ukurasa wa chaneli yetu, unaweza kubonyeza nembo ya chaneli yetu moja kwa moja itakupeleka kwenye ukurasa wa chaneli yetu, kisha utabonyeza palipoandikwa video na utapata kujionea video mbalimbali ambazo tunaendelea kukuwekea hapa. Kufuatia kitisho cha Marekani kushambulia Urusi, basi na ndio maana tumeona bwana Vladimir Putin amepata kuweka air defense mpaka kwenye ikulu huko Moscow. Maeneo yote ambayo Urusi inaona ni muhimu hivi sasa air defense zimetawala pande zote za Urusi. Lakini pia Urusi imepata kupeleka meli za kivita jirani na mipaka ya bahari huko ili kuhakikisha kwamba Marekani anapovamia tu pale Urusi basi akutane na makombora kutoka kwa nyambizi za Urusi na meli za kivita ambazo zimesogea maeneo hayo. Urusi hivi sasa ameshajipanga wazi wazi, kwa sababu ameshaona kwamba vita amekwisha ianza, vita ya tatu ya dunia, ambapo adui yake ametumia mgongo wa ndugu yake ili kushambuliana naye, na huyo ndugu yake anaendeshwa na huyo adui yake. Kwa maana hiyo Urusi ameamua kujiwekeza zaidi katika ulinzi, lakini pia ameamua kukaa tayari kwa kufanya mashambulizi yoyote dhidi ya uchokozi ambao unaweza kutokea kuhusiana na kile ambacho Marekani wanaonekana pia wanahitaji kukifanya, kujiingiza kwenye mzozo huu moja kwa moja. Na Urusi pia imeendelea kuonya uchokozi na uchochezi wa kupeleka silaha pale Ukraini kutoka kwa mataifa mbalimbali ambayo yanapeleka silaha. Basi amesema Urusi itajibu chokochoko zozote ambazo zinaendelea kufanywa na mataifa hayo, na huku akieleza waziwazi ya kwamba watakiona cha mtema kuni iwapo wakaamua kujiingiza katika mzozo huu moja kwa moja. Kwa maana pia upelekwaji wa silaha tu unaonyesha wazi kwamba hao ndio wanaofanya Ukraine aendelee kushambulia Urusi, yaani hao ndio ambao hawapendi vita viishe pale nchini Ukraine, na ndio maana wanapeleka silaha ili kuhakikisha bwana Vladimir Zelensky asikubali kusalimu amri na kutaka amani, bali wanaendelea kumpa silaha wakimwaminisha kwamba anaweza kwa sababu ana watu. Kwa maana hiyo ndio maana mpaka hivi sasa Ukraine inaenda imemaliza mwaka mmoja na inaenda kuwa imeshaanza mwaka wa pili kutokana na jeuri ambayo wanaendelea kupewa na mataifa ya magharibi ambayo yanaendelea kumpa silaha badala ya kusuluhisha ili vita viishe na amani iendelee kuwapo. Kwa maana kwamba mwenye maslahi yupo na ndio maana vita inaendelea kuwepo, lakini pasingekuwa na maslahi basi hii vita ingeisha takribani hata siku mbili tatu au nne au mwezi mmoja, lakini kwa sababu wapo ambao wameshawekeza sana katika vita hiyo, kwa sababu wanajua watakuja kupata fidia kubwa sana. Pengine labda taifa la Ukraine litaishi katika utumwa mkubwa sana kutokana na vile ambavyo amemaliza silaha za magharibi, na hivi sasa magharibi wameanza kuhofia mashambulizi ambayo yanaweza yakafanywa Vladimir Putin iwapo akashindwa vita nchini Ukraine. Na bwana Vladimir Putin ni wazi kwamba endapo akashindwa vita, basi atapambana na mataifa yote ambayo yalikuwa yanaendelea kupeleka silaha pale, kwa sababu ataona amekwisha poteza sana, lakini pia ametaka yeye kuacha kufanya mashambulizi pale, basi atakuwa ameshambuliwa vibaya mno, yani amepigwa vibaya mno mpaka ameamua kuacha na Ukraine ikabaki salama, basi atakuwa na maumivu makubwa sana, kwa maana mpaka hivi sasa anaonekana wazi bwana Vladimir Putin hayuko tayari kuacha mzozo huu, bali anataka ahakikishe anaondoa vibaraka wote na wapandikizi wa NATO, kitu ambacho kinapelekea kwamba iwapo akashindwa vita kabisa, yani akaona pale ni pagumu, basi atashambulia mpaka kule ambako vitengo vya Marekani vinaendelea kuwaongoza pale Ukraine wafanye nini ili kumshinda bwana Vladimir Putin, kwa maana kwamba Taifa la Ukraine hivi sasa linakontroliwa na mataifa ya magharibi na wao binafsi wameshashindwa vita, na ndio maana tunaona kila kitu wanategemea magharibi wamefanya nini. Na bwana Vladimir Putin hivi sasa hatazami sana Ukraine, bali anatazama kile ambacho wanakifanya mataifa ya magharibi katika kupeleka silaha pale nchini Ukraine. Naam, nikukaribisha pia kwenye channel yetu, ikiwa ni mara ya kwanza kutembea channel yetu, karibu sana. Jiunge na channel hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Lakini pia nikukaribisha kwenye ukurasa wa channel yetu, unaweza ukabonyeza nembo ya channel yetu hapo chini na moja kwa moja itakupeleka kwenye ukurasa wa channel yetu, na kisha utabonyeza palipoandikwa video na utapata kujionea video mbalimbali ambazo tunaendelea kuripotia hapa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, hususan katika swala zima la operation ya bwana Vladimir Putin pale nchini Ukraine. Naam, na bado pia kwa